Hey, hello. Majina yangu naitwa Elizabeth Filipo. Mimi ni mama wa watoto wawili, ni daktari, lakini pia nafanya kazi na kampuni ya Neolife International. I'm a Tanzanian, lakini leo niko Dubai. Siko peke yangu, niko na marafiki zangu wawili. Nitawakaribisha na wenyewe wajitambulishe. Karibu mama yangu.
Asante. Mi naitwa Blandina Temba, ni daktari by professional, ni mke na mama wa watoto wawili. Mimi ni daktari wa binadamu. Ninafanya kazi ya kuhudumia watu, lakini leo niko Dubai.
Wow, Blandina, unaweza ukatuambia from Tanzania to Dubai. Umekuja Dubai kufanya nini? Ni nini kimekuleta Dubai?
Mimi nafanya kazi na kampuni ya Neolife kwa masaa yangu ya ziada kwa ajili ya kujiongezea kipato. Kama tunavyojua, mshahara wa serikali hautoshi, lazima ujiongeze ili uweze kufanya na mambo mengine. Kwa hiyo, kwa muda wangu wa ziada nimejiunga na kampuni ya Neolife ambayo ninafanya nayo kazi. Kampuni hii ina faida zake. Katika zile faida, ya kwanza ni afya, ya pili ni kipato endelevu na ya tatu ni lifestyle. Kwa hiyo hapa Dubai leo niko kwa ile faida ya tatu ya lifestyle ambayo tumekuja sasa kutembea, kurefresh, kukutana na watu mbalimbali, kubadilishana mawazo ili tuendeleze kukuza biashara yetu.
Okay. Unasema unafanya kazi na hii kampuni ya Neolife na leo upo hapa kwa ajili ya faida ya lifestyle.
Ndio.
Unaweza ukatuambia kitu ambacho kilikufanya umeifahamuje Neolife, kilichokufanya uingie kwenye hii kampuni? Ulijua kuna lifestyle au umeikutia huko? Yaani kitu kilichokufanya wewe kutoka kwa daktari na umeniambia kwamba unafanya hii biashara kwa muda wako wa ziada, yes? Ndio, yani kikubwa kilichokuvutia, kikubwa kilichokufanya wewe ukaingia ubia na hii kampuni ni kitu gani?
Mimi nimeingia kwenye hii kampuni baada ya kuwa na changamoto ya kiafya, lakini sikujua kwamba kuna lifestyle, kuna kipato endelevu. Hicho nimekipata baada ya kujiunga na kwa ajili ya changamoto yangu ya afya, lakini baadaye nikaendelea kupata mafunzo ambayo yameniweka hapa nilipo sasa, kwa maana ya kwamba kumbe kuna kipato, kumbe kuna lifestyle. Basi baada ya kujiunga ndio nimeweza kujua vyote hivyo, na hadi leo ninapozungumza niko Dubai.
Wow, huyo ni rafiki yangu wa kwanza. Nimewambia nina marafiki zangu wawili. Kwa hiyo karibu rafiki yangu wa pili, ujitambulishe wewe ni nani na huko Dubai umefikaje, umekuja kufanya nini? Karibu sana.
Asante. Naitwa Agripina Mboya, nimetoka Tanzania na hapa hivi nilipo leo by professional ni nurse au muuguzi. Ni mama wa binti mmoja na ni mke wa mume mmoja. Nimeweza kufika hapa leo hii Dubai baada tu nilikutana katika pitapita zangu na rafiki yangu Elizabeth, nikaa nimeifurahia biashara, naye akaweza kunishirikisha fursa siku 6, na mimi nilijoin pamoja na yeye, nikaanza safari yangu ya kufanya kazi na Neolife. Lakini tu nilipoingia Neolife niliweza kujua kuna faida tatu. Faida ya kwanza ilikuwa ni faida ya kipesa, na faida ya pili ilikuwa ni faida ya kiafya, na faida ya tatu ilikuwa ni faida ya lifestyle. Kwa kweli baada ya kujiunga na Neolife, pesa nimeziona, afya nimeiona pia, na hivi leo niko Dubai na lifestyle. Nimekuja tu hapa kufurahi, kuenjoy, kula bata free of charge.
Wow. Wow, wow, wow. Hongera sana Agripina. Na unaweza kutuambia unafanya kazi na kampuni ya Neolife kwa masaa yako ya ziada. Je, Neolife ina bidhaa makundi gani? Unaweza ukatuambia ili na wengine waweze kupata faida. Yale makundi ya bidhaa ni bidhaa zipi, na unaweza ukatuonyesha baadhi ya bidhaa ulizokuwa nazo, ulizokuja nazo huku Dubai leo.
Asante. Neolife Ina makundi ya bidhaa aina tano. Kundi la kwanza ina bidhaa za kiafya, kundi la pili ina bidhaa za kilimo, na kundi la tatu ina bidhaa za ngozi, na kundi la nne lina bidhaa za usafi, na kundi la tano lina bidhaa za kuongeza na kupunguza uzito. Sasa hapa leo hii nina bidhaa za kiafya kama hivi mnavyoona, treni yeni. Hii treni yeni ni treni yeni, hii ni bidhaa ya kiafya. Alafu pia tuna bidhaa za ngozi ambazo tuna mafuta mazuri sana au lotion nzuri ya kupaka. Pia tuna bidhaa ya ngozi ambayo pia ni ya kupaka. Pia nina bidhaa nyingine ya kiafya ambayo ni multimineral tunatumia kiafya. Pia tuna kifaa kimoja kizuri sana cha kipodozi ambacho tukipaka kina dada ngozi yetu inakuwa nzuri smoothly na bila kutoa, inatoa shida mbalimbali, rashes, inakuwa soft. Hizi ni baadhi tu ambazo ya bidhaa nilizonazo hapa Dubai, nilipokuja kutembea nilikuja nazo.
Okay. Hongera sana, tumeweza kujua bidhaa zilizopo. Tunashukuru sana. Lakini pia unaweza ukaongelea kidogo, ukawaambia Watanzania tuliowaacha kule nyumbani, lakini na faida ya watu wengine duniani kote. Maisha kwa kawaida. Umetuambia huko umekuja lifestyle.
Yes.
Unayazungumziaje maisha kama mwanadamu? Kama maisha tu kwa hali ya kawaida, vitu gani mwanadamu anatakiwa avipate ili aweze kurefresh, aweze kufurahi na kuenjoy maisha? Kitu gani kwa ufupi tu unazungumziaje maisha?
Okay. Sawa. Maisha kwa kweli, niseme tu maisha tunatakiwa tuishi au tubadilike kulingana na vitu labda, yani tusistiki kwenye kitu kimoja. Unaweza kukutana, kwa mfano mimi natolea mfano mimi binafsi, mimi ni muuguzi au ni nesi, lakini sasa katika hii kazi ya muuguzi sikustiki tu muuguzi, hapana. Niliweza nikajiongeza au nikaona kuna fursa nje ya hii biashara. Kwa hiyo nilivyoona mwenzangu au rafiki yangu Eliza anafanya hii biashara, na mimi nikasema hebu niweze kujitafutia kipato nje ya hii biashara. Basi kumbe huku duniani au nje ya dunia kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukavifanya ambavyo vikaweza vikatatua maisha yetu au vikatufanya maisha yetu yakaweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa mfano mimi sasa ninavyosema ni muuguzi, lakini nimejiunga na hii kampuni ya Neolife, na Neolife imeweza ikanitoa kule Tanzania ikaweza ikanifikisha Dubai. Kwa hiyo na wenzangu wengine naweza nikawaalika au nikawaomba pia wanaweza wakajoin na hii kitu wakaweza kujua na mambo mengine ya duniani.
Okay, hongera sana Agripina, hongera sana muuguzi, hongera sana kwa kufika Dubai.
Asante.
Kiukweli nimefurahi sana. Nikirudi kwa Blandina, umetuambia ulikuwa na changamoto ya kiafya, ndio iliyokufanya wewe uweze kujiunga na hii kampuni ya New Life. Afya ndio iliyokuleta New Life, lakini pesa na lifestyle umezikutia huko New Life. Unaweza ukawaambia Watanzania tuliowaacha kule Tanzania na kwa faida ya dunia kwa ujumla, ulikuwa na changamoto ipi ya kiafya? Watanzania wajue ulikuwa na kitu gani na kweli ukatumia bidhaa ukapona. Ulikuwa na changamoto gani ya kiafya, Blandina?
Mimi nilikuwa na changamoto mbili. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya mifupa. Changamoto ya pili ni changamoto ya allergy na asthma.
Okay.
Kusema ukweli, kwa kutumia virutubisho vya Neolife, ile changamoto ya asthma kabisa sijawahi kuipata. Na changamoto ya mifupa na yenyewe namshukuru Mungu kwa kweli naendelea vizuri kabisa. Na kuhusiana na hizi bidhaa za afya za Neolife, kiukweli ni bidhaa nzuri kwa sababu inaenda kutoa ile changamoto kwenye chanzo chake, na vile vile hazina kemikali yoyote.
Kwa sababu ni virutubisho.
Okay.
Yes.
Sawa, hongera sana kwa kupona, kwa sababu wewe ni uliletwa na changamoto ya kiafya. Kwa ulivyoona umepona ukaona usaidie wengine. Jamani, huyu ni daktari. Amepona akaona ile faida isiishie kwake, ashirikishe na watu wengine. Lakini akakutana na faida zingine ambazo hakuzijua. Pesa pamoja na lifestyle kama hivi yuko Dubai. Hongera sana Blandina. Unawaambia nini watu kwa maisha yetu ya kawaida? Waajiriwa ambao wamejiajiri, unawaambia nini kuhusiana na hii biashara ya Neolife? Unawaambia nini kuhusiana na maisha ya kawaida?
Kwa maisha ya kawaida kabisa ya Mtanzania yeyote, licha awe anafanya kazi au hafanyi kazi, kipato ambacho anakipata, kwa mfano ameajiriwa, kama mimi nimeajiriwa, mtu anaweza kusema unahangaika nini? Kwa nini unafanya fanya kazi nyingine ambazo hazina maana sijui? Lakini ninafanya hivi kwa sababu mimi kweli ni mwajiriwa, lakini kipato ninachokipata nakiona kabisa hakitoshelezi kufanya yale mambo ambayo nahitaji kuyafanya. Kwa mfano, mimi nina familia, nina watoto wanahitaji kwenda shule, ninahitaji niwe na nyumba, nijenge, nikae sehemu nzuri. Ninahitaji usafiri, kwamba usafiri sio anasa. Nahitaji usafiri mimi unisaidie katika shughuli zangu za kila siku. Nawezaje kupata vyote hivyo kama sitajiongeza? Kwa hiyo lazima ujiongeze ili uweze kupata kipato cha ziada ambacho kitafanya wewe kikuweke sehemu ambayo ni nzuri kimaisha, kiafya, kichangamoto nyingine zozote za maisha ili uweze kujikwamua.
Okay, hongera sana. Naamini Watanzania wamekusikia, lakini pia watu wa Dubai na dunia kwa ujumla. Hongera sana Blandina, hongera sana daktari kwa kujiongeza. Lakini pia nikupe hongera sana dada mpambanaji Agripina, muuguzi, nesi. Jamani, ungekuja Dubai kumchoma nani sindano? Imagine, hii ni Neolife. Tunawashukuru sana kwa kutusikiliza, lakini pia nimewaambia kwamba niko na marafiki zangu wawili na mimi tuko watatu, sawa? Lakini kitu ambacho nataka nikwambie Mtanzania, tuko hapa Dubai, ni kampuni ya Neolife imetuleta. Hatujaja kutibu, hatujaja kufanya kitu kingine, tumekuja kuenjoy. Hii ni faida ya tatu ambayo utaipata ukiwa mwanachama. Mimi hawa ni rafiki zangu, lakini mimi pia ni rafiki wa mtu kule juu. Nina kiongozi wangu mmoja mzuri sana, anaitwa Dalini Kashombo. Alinishirikisha hii fursa na mimi nikawashirikisha hawa rafiki zangu. Kwa hiyo mimi nilishirikishwa na mimi nikashirikisha, na hawa wameshashirikisha na wanaendelea kushirikisha. Ninachokuambia ni kwamba nikiwa kama daktari nimeajiliwa, natokea Tanzania, tena tu niko Handeni Tanga, na ni Handeni kule ndani ndani, hakuna hata uwanja wa ndege. Lakini Neolife imenitoa kule kijijini ninakopanda bodaboda mpaka kufika stendi, nikapanda basi, nikafika Dar es Salaam, nikafika Julius Nyerere National Airport, nikafika pale nikapanda ndege mpaka Dubai. Ni Neolife imenifikisha hapa. Ninakwambia nini Mtanzania na mtu yoyote duniani kote? Ninachokwambia, Neolife inalipa kwa sababu ina faida tatu. Ina faida ya afya, ina faida ya pesa, ina faida ya lifestyle. Na kwa maisha ya kawaida tu kama mwanadamu, unaweza kuwa una pesa, wewe unaweza kusema mimi pesa ninazo, lakini afya ya akili lazima uweze kupumzika. Kwa hiyo sisi tumeletwa Dubai kupumzika, kupumzisha akili, kupumzisha mindset, tuweze tu kuenjoy na kuona dunia ilivyo, kubadilisha mazingira pia. Hiyo inasaidia sana afya ya akili. Kwa hiyo ni Neolife imetufikisha hapa. Ninachoweza kukwambia, hata kama una pesa, karibu ufanye hii biashara kwa ajili ya lifestyle. Lifestyle ni kitu muhimu sana kwenye afya au maisha ya binadamu. Lakini kama una changamoto ya kiafya, utapona. Tumemsikia Blandina ametuambia alikuwa na changamoto ya allergy na amepona. Alikuwa na changamoto ya mifupa na amepona. Sawa. Kwa hiyo hizo zote ni faida utazipata ukiingia ubia na hii kampuni. Na mimi kama nilivyowaambia, nilishirikishwa na kiongozi wangu. Nilikuwa na changamoto pia, nilikuwa na changamoto ya kiafya, lakini nimepona changamoto ikanipelekea mimi kushirikisha na hao wengine. Lakini mbali na ile afya, nilikuwa na changamoto ya kipesa.
Mishahara haitoshi. Kwa hiyo nilivyopona changamoto yangu, nikaona na pesa zinaingia, nikaweka userious. Kwa hiyo nikapata pesa. Mimi ni Sapphire Director kwenye kampuni yetu ya Neolife. Ninalipwa zaidi ya milioni 2 kila mwezi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Hivyo niko hapa ninafanya hii biashara very serious, karibu na wewe. Kwa hiyo mbali na kupata zile pesa, nikapata na lifestyle. Nimeletwa Dubai. Ningekuja Dubai kufanya nini? Kama daktari, ningekuja kumtibu nani Dubai? Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, faida zote tatu za Neolife nimezipata. Nililetwa na afya nikapona, lakini pesa nimezipata, nimekwambia napata zaidi ya milioni 2 kwa mwezi. Lakini lifestyle niko hapa Dubai na mwezi ujao nitakuwa Mombasa, Kenya. Imagine mwakani nitakuwa Egypt, Misri kwa Farao. Imagine kutoka kule Handeni Tanga ndani kabisa kijijini. Kwa hiyo karibu sana, haijalishi una changamoto ya kiafya, ukija Neolife inatatulika. Una changamoto ya pesa, Neolife pesa zipo. Ni lifestyle. Mwingine umezaliwa huko pale pale. Kuna changamoto zingine mtu anaumwa anaugua kwa sababu tu yuko sehemu moja hiyo hiyo. Changamoto za kimazingira, tangu umezaliwa mpaka una miaka 30 uko hapo tu, hujawahi kutoka kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo karibu Neolife, kila kitu utakipata. Njoo na changamoto yako inaenda kutatulika. Karibuni sana kwenye hii fursa ya biashara. Karibuni na nyie muwe marafiki zangu kama alivyo Blandina na Agripina. Tunawapenda sana.